Asante, tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakutukuza na kukuamini. Asante kwa ajili ya saa hii, kwa jinsi ambavyo Baba umetupa nafasi ya kufika Tunduma FM. Baba, tunakuinua, tunakubariki. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba Baba na kuamini, sipi nafasi nguvu za giza Baba, naziharibu na kuziteketeza. Mwaminifu wewe uliye Bwana, kile ambacho Baba umemkusudia msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV kiweze kumfikia sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umemketisha katikati ya kusikiliza Tunduma FM na Ebeneza TV. Baba, nakuhitaji Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sipi nafasi nguvu za giza, na haribu mitandao yote ya adui, haina nafasi. Uweza wako na nguvu na mamlaka yako Baba ututawale na kutumiliki, kwa jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga, mimi ni mwalimu, na kama uko nyumbani, anda daftari na biki ili uweze kujifunza kile ambacho Mungu ameachilia kwetu, kwa sababu hiki kitu si changu tu, lakini ni cha kwako. Ndio maana kinaenda mbali zaidi kuwahudumia maelfu na maelfu ya watu ili waweze kupata kile ambacho wanahitaji kupata, hasa cha kiroho, kutoka hatua kwenda hatua nyingine, ama kutoka utukufu kwenda utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu jinsi anavyotuwazia, anawazia mwanadamu, anakuwazia jambo zuri la kutoka utukufu kwenda utukufu. Mwingine anasema inakuweje mwalimu, nasema utukufu? Biblia imesema iweni watakatifu kama sisi walivyo watakatifu. Kwa hiyo mbinguni ni watakatifu, na sisi Biblia inatuambia iweni watakatifu kama ninyi mlivyo walivyo watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu naona tunalipata, kichwa cha somo ni uponyaji wa magonjwa katika nguvu za Mungu. Uponyaji wa magonjwa katika nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi sana kwa jinsi ambavyo watu wanaweza kulichukulia hili saa nyingine jepesi kwa jinsi ambavyo hawawezi kujua, lakini najaribu, nataka nikupanulie kidogo msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, ili uweze kujua namna ya uponyaji wa magonjwa katika nguvu za Mungu, kwa sababu kwenye Biblia hakuna kitu ambacho Yesu alipita au Mungu aliamuru alafu kikabaki. Kusudi la Mungu ni kuona tukiwa salama kwenye afya zetu, lakini pia kwenye utumishi wetu tukiwa salama. Kwa hiyo najaribu kueleza kile ambacho unahitaji kujua kwa jinsi ambavyo ninataka kukueleza sana jinsi ilivyo, hasa kwenye habari ya magonjwa katika nguvu za Mungu. Uponyaji wa magonjwa katika nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi ambalo unahitaji kujua wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, kwa jinsi ambavyo unakuta kuna watu wana magonjwa ni sugu, hawezi kupona, na yeye pia amejikatia tamaa kwamba hawezi kupona, na anaendelea tu kulala, anaendelea tu kulala. Unahitaji leo kujua namna ambavyo unahitaji kuwa. Bwana Yesu aliponya wagonjwa wengi, wengine alivyowatazama tu, alafu uponyaji ukapita. Wengine walivuja damu miaka 38, wengine 12, wengine 18, lakini siku wanakutana tu na Yesu, hiyo tabu ikawa imeisha. Najaribu kucheki jinsi ambavyo wewe uliyekata tamaa kwenye magonjwa ambayo yanakusumbua, na magonjwa yapo aina nyingi. Kwenye Biblia tutashuka tuangalie neno la Mungu jinsi ambavyo limeeleza juu ya habari ya magonjwa.
Lakini nataka nitangulie na ugonjwa. Kuna ugonjwa wa kurithi. Ugonjwa wa kurithi ukoje? Kwa sababu ugonjwa wa kurithi ina maana unakuwa ni halali kuwepo kwako, kwa sababu ndani yake ya ule ugonjwa umebeba ni ugonjwa kama wa ukoo. Kwa maana hii kwamba najaribu kucheki jinsi ambavyo unakuta baba yako alikuwa anaumwa kifua, alafu na wengine wanaumwa kifua. Mwingine alikuwa anaumwa tumbo na wewe unaumwa tumbo. Mwingine alikuwa anaumwa masikio na mwingine na anaumwa masikio. Kwa nini? Kwa sababu ule ni ugonjwa wa kurithi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna ugonjwa ambao ni homa, ambao tutacheki na jaribu kwamba tutacheki kwenye Biblia ili tucheki kwenye neno la Mungu linasemeje juu ya hayo magonjwa. Maana unakuta tu ni homa, yani mwili tu umejisikia vibaya, lakini tunataka tuzazame kwenye nguvu za Mungu inadhihirikeje katika huo ugonjwa ambao ni homa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue na tucheki namna ambavyo tunahitaji kuenenda, lakini nataka tuanze na neno la Mungu kutoka kwenye Kumbukumbu la Torati 18 ule mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati ule mstari wa 18 ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala watu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombee wafu. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo jepesi kwa jinsi ambavyo unahitaji kujua namna ambavyo ilivyo katikati ya sentensi hii ambayo, kwa hiyo unajaribu kucheki, kuna ugonjwa ambao wengine ni pepo ambao limetumwa na wachawi, lakini kuna ugonjwa, yani kuna magonjwa mbalimbali ambao saa nyingine umepita tu pepo linatafuta pa kwenda, halafu limekaa kwako, halafu ghafla unakuwa huelewi namna ambavyo unahitaji kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue hivi vitu. Kwa hiyo hii neno linasema wala mtu alogae. Kwa hiyo kuna watu wanaologa. Ni Biblia ndivyo ilivyosema, sio mimi Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Kwa hiyo akisha kuloga ni kwamba ndivyo Mungu alivyoamini hivyo, kwamba zipo nguvu za giza ambazo ajenti zao ni wachawi, mkuu wao ni Ibilisi ambayo ni shetani. Kwa hiyo kuna magonjwa ambayo ni ya kulogwa tu, ambayo huna namna ambavyo unaweza ukakwepa namna ambavyo iko kwako, kwa jinsi ambavyo unahitaji kucheki maana yake nini juu ya huu ugonjwa ambao unaumwa. Kwa hiyo kama hutakuwa na nguvu za Mungu au atakaye kufanyia huduma nguvu za Mungu sio sahihi au ni ndogo, yani zina wati ndogo, ina maana haziwezi kukuhudumia kwa sababu kwa jinsi ambavyo unahitaji kucheki, maana tayari wameshaloga, tayari wameshakuloga na huna namna ambavyo unahitaji kwenda, unafanyeje? Huna namna. Kwa hiyo ujue hayo yote ni magonjwa ambayo yanawatafuta watu na watu wanatembea nayo na watu wameshaairisha kwamba ina maana huu ni ugonjwa, ni kama ni wa kwake. Lakini nakwambia msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, hapana, nakwambia uponyaji wa magonjwa katika nguvu za Mungu. Hakuna kitu ambacho kwa Mungu hakiwezekani. Mungu yeye ni Alfa, Mungu yeye ni Omega. Kama ni mwanzo alafu pia ni mwisho. Unachezeje wewe na jinsi ambavyo ilivyo, kwa jinsi ambavyo unahitaji kuenenda sawasawa na neno la Mungu ambavyo linavyokuelekeza hasa kwenye habari ya magonjwa. Na wewe ni mtumishi ambaye saa nyingine umekata tamaa huko nyumbani, umeona ugonjwa huu ni kama hauwezi ku nani kwa namna yote. Unahitaji kujua Namna ambavyo kutengeneza nguvu za Mungu ambavyo zinahitaji usikae kwenye magonjwa. Mwingine anasema mwalimu, ikoje? Kabla sijaokoka ilikuwa mwaka 2000 na kitu, mwaka 2008, 2007, 2010, kabla sijaokoka kuna ugonjwa ulikuwa unanisumbua sana. Kwa hiyo wakati nimeokoka, wakati ule ugonjwa ulikuwa unanisumbua sana, wakati nimeokoka, jambo la kwanza kumuomba Mungu ni kuona ule ugonjwa usirudie tena kwangu. Na nilivyookoka ikawa kweli kutoka hapo ule ugonjwa haukurudia mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Nina miaka 10 na kwenye utumishi au utoka nimeokoka. Utumishi na miaka michache kwenye kunisikia, lakini kwenye kuokoka nina miaka 10 na kitu. Kwa hiyo lazima utambue. Kwa hiyo nilivyothibitisha kwamba hakuna kuumwa tena, na ikawa hakuna mpaka leo. Nilikataa kwamba habari ya kulazwa, Mungu nahitaji fedha yoyote unayonipa mikononi mwangu, ina maana ifanye kazi ya utumishi wako, ifanye kazi ya kueneza Injili. Ndio maana unaona ni matokeo ya haya ambayo ninayokuletea Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko nikawa na fedha alafu hiyo fedha ikaishia hospitalini, fedha ikaishia kwenye namna mbalimbali ili kujinusuru na huo ugonjwa. Kwa hiyo nilikataa, na ugonjwa haujawahi kurudia na haujawahi kunikamata. Na nikaenda mbali zaidi mpaka nikaamua kwenda mpaka kwa familia. Angalia na mke wangu, angalia na watoto wangu. Hakuna kulazwa, hakuna kulazwa. Na hatuwezi kwenda kwa sababu najaribu kukupa kitu ambacho unahitaji. Kama kuna mazingira ambapo umefika, lakini jaribu kupanuka kwenye utumishi. Usijaribu kusema hiki ni kitu cha kawaida. Sawa sawa na jinsi ambavyo ukisema ni kitu cha kawaida, ni kwamba shetani mbinguni anagonga muhuri kwamba umehihali huo ugonjwa na utakutesa mpaka inakuweje, mpaka utakuja ukutese kiasi cha kukata tamaa kwamba Mungu yupo. Lakini Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo, wala shetani hana namna ambavyo anaweza kwenda. Mwingine anasema inakuweje? Ngoja nikufunulie tena maandiko. Mathayo 8 ule mstari wa 31. Mathayo 8 ule mstari wa 31. Neno la Mungu linasema, wale pepo wakamsihi wakisema, ukimtoka tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukupa kitu kichache ambacho nachokisoma. Kwa maana hii wewe anza juu kabisa ili uangalie ambapo inapoishia hiki kitu, kwa sababu nina vifungu vingi ambavyo nahitaji kukupa ili msikilizaji wangu ujue, wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV ujue namna ambavyo ilivyokuwa. Kwa sababu huyu alikuwa ni mgonjwa, alikuwa ni kichaa, anashika mawe, anashinda makaburini, anajichana chana na mapepo. Fikiri huyu mtu mmoja alikuwa na mapepo 2000. Huyu mtu mmoja ambaye alikuwa ni kichaa, anashinda makaburini. Kwa jinsi ya mwili ukitazama, unaona unakata tamaa, unaona ni kama hakuna kitu ambacho kinaweza kikaendelea kwake. Lakini Yesu akakatisha, akapita huko makaburini. Wakati anapita Yesu, kwa sababu Yesu hakutamka kitu chochote, na alivyofika pale akawaambia, najaribu kukwambia kile kitu ambacho kipo kwenye hii sentensi au kwenye hii neno. Akawaambia wakati wamefika pale, yale mapepo yakaongea, yakamwambia Yesu, una nini na sisi? Mbona unataka kututesa kabla ya wakati? Kwa nini? Kwa sababu yamemfanya yule jamaa, mapepo yamekaa 2000 kwa mtu mmoja. Yakamwambia, Yesu hajatamka kitu, yakamwambia tunaomba ututoe hapo, tunaomba basi turuhusu tuingie, turuhusu basi tuende kwenye nguruwe. Wakati Yesu akawaambia okay, turuhusu tutoke tuingie kwenye nguruwe. Na Yesu akawaambia okay, hakuna shida, tokeni. Ikabidi watoke.
Yale mapepo 2000 yakatoka na yote yaliingia, ikabidi yaingie yote kwenye, yakaingia yote kwenye nguruwe 2000. Fikiri nguruwe, kila nguruwe moja ikabeba pepo moja, kila nguruwe moja ikabeba pepo moja. Nguruwe zilikuwa 2000. Ulikuwa ni mradi wa mtu. Yule mtu akaachiliwa, akawa salama na akawa mzima na akaendelea na majukumu ya kazi. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa ni ugonjwa ambao ni kichaa, lakini kupitia ule ukichaa tayari mazingira yake yakawa si mazuri tena. Kwa hiyo kile kilichoendelea, ambapo sasa wakawa hawana namna ambavyo wanaweza kufanya, kile kitu kikashangaza watu. Ule mradi wa mtu ikatumbukia kwenye mradi wa mtu, na nguruwe zilizo zikabeba, kila nguruwe likabeba pepo moja moja, mazi kwa nguruwe 2000. Zile nguruwe zikajitazama zikaona kwa pepo moja lilivyoingia kwenye mwili wake, likasema, lakini hilo pepo, mapepo 2000 yalikuwa yamejaa kwa mtu mmoja ambaye alikuwa ni kichaa, lakini Mungu amemwezesha na akawa mzima. Na yale mapepo yakaomba kwa Yesu kibali kwamba yanaomba yatoke ili yaende kwenye, na akaenda kwenye nguruwe. Yalivyofika kwenye nguruwe, zile nguruwe zilivyoangalia ziligundua kubeba pepo moja, ziligundua zina hali ngumu sana, na zikapiga hesabu, zikamwambia, wewe unajisikiaje? Nguruwe hii ikasema najisikia vibaya. Zikaulizana, nguruwe zimejaa pale, unajisikiaje? Zikasema najisikia vibaya. Cheki kitu kilichotokea. Nguruwe zikaona bora kufa kuliko kukaa na pepo, kuliko kukaa na pepo mmoja, zikaona bora kufa. Kwa hiyo nguruwe zikaingia baharini, kila nguruwe ikawa inajichovya baharini na kufa, kila nguruwe inajichovya baharini na kufa, nguruwe 2000, na ulikuwa ni mradi wa mtu. Cheki watu walivyocheki, walivyoona yule mwenye mradi akapita pale akagundua, akawaambia Yesu, tunaomba uondoke kwenye hiki kijiji. Kwa nini? Kwa sababu ameua mradi wa mtu, lakini kwa ajili ya mtu yule mmoja amekuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kwa Mungu ambacho hakiwezekani. Kila kitu kinawezekana kwa yule aaminiye. Na ndio maana kwenye kupona ugonjwa wako hakutegemei ulivyo. Saa nyingine umeokoka, saa nyingine hujaokoka. Kwa sababu kwenye kutegemea ugonjwa wako ina maana kupona, ina maana kiko peupe. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako ukibeba imani ya kuombewa na unataka upone na unataka utoke kwenye uponyaji, na unatoka. Kwa sababu Mungu anachoangalia kwa mtu yeyote. Najaribu kuongea na wewe uliye mgonjwa, najaribu kuongea kwa wewe ambaye unauguza, najaribu kuongea kwa wewe ambaye unanisikiliza kwa jinsi ambavyo shida zimekuandama na zimekuletea shida kiasi kwamba unakata tamani kama Mungu hayupo, lakini Mungu yupo. Mungu anachosubiri kwako ni kwenye kuamini. Ndio maana wengi alivyowaponya aliwaambia, nenda mkajionyeshe kwa makuhani, nenda mkajionyeshe kwa wachungaji kwamba mimi nimeshaokoka tayari, nataka nitembee na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama usipojua namna ambavyo magonjwa yanavyotesa, lazima utatambua hiki kitu. Unahitaji kujua namna ambavyo unaondoka, unabeba nguvu za Mungu ambazo zinaondoa. Na nataka nikuonyeshe, na ninashuka na mistari taratibu ili uweze kufahamu. Kwa sababu usijaribu kwamba wewe ni kawaida yako hivyo. Nimekukatalia mwanzo, ndicho nilichoanza. Nguvu za Mungu. Tazama watumishi wa Mungu ambao wanamcha Mungu katika roho na kweli, nenda wakuombee ili uweze kuachiliwa na hayo magonjwa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Mungu mbinguni ameleta neno la uponyaji na uponyaji wa magonjwa katika nguvu za Mungu. Kwa hiyo ni rahisi tu kuponywa kwa sababu Mungu yuko tayari kukuponya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukicheki Luka 9 ule mstari wa kwanza, Luka 9 ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, akawaita wale tenashara, akawapa uweza na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi Yesu aliwaita wale wanafunzi na akawapa mamlaka, yale mamlaka ya kuponya maradhi. Maradhi ni magonjwa, lakini pepo linaweza likakaa kwa mtu lakini lisiondoke. Ndiyo maana kama unakumbuka juzi wakati nina Jumatano iliyopita nilivyokuwa nafundisha, kama sikosei, nilikuwa nasema kuna kitu kimoja ambacho kipo kwa mwanadamu ambaye kama hawezi kuamini kile ambacho Mungu anafanya, Mungu hawezi kujitukuza. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye ni mwisho, na ndio maana unaweza ukasema mtumishi huyu anafundisha ni manake nini? Yeye alikaa nao wanafunzi, alafu akawaambia kuanzia sasa, akawapa mamlaka ya kuponya. Hayo mamlaka aliyowapa tena shara ndiye aliyempa mtu yoyote aliyokoka. Kwa hiyo kama amempa mtu yoyote aliyokoka, lazima afanye kazi. Kwa nini? Kwa sababu ingia ndani yake kuyaweka ili yawe vizuri na kukaa kwa Mungu kwa uaminifu, ili zile nguvu za Mungu ziwe zinadhihirisha katikati ya kile unachohitaji kupatiwa. Kwa hiyo akawapa mamlaka juu ya pepo ili mapepo yakiwepo yaondoke. Na ndio maana tunapopita ni kwamba mapepo hayawezi kusogea ambapo mimi Mwaigaga nipo.
Amen.
Ni halali kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wengine wanakuja kuombewa, wanavyofika kwenye kuombewa, kabla sijaanza kuomba yanaanza kusema tunaondoka, na bado hatujaanza kutamka neno. Kwa hiyo lazima utambue nguvu za Mungu. Ukiokoka, ina maana umebeba mamlaka ambayo Mungu anakupa kitu ambacho kinakupa matokeo ya kile ambacho unataka kipatikane kwako. Kwa hiyo Yesu aliachilia mamlaka juu ya pepo, juu ya maradhi, juu ya magonjwa ambayo saa nyingine ya kwenye mwili tu saa nyingine. Kwa nini? Kwa sababu lazima utambue hivi vitu. Usipotambua utakwama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mathayo 10 ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linatuagiza kutoka kwa Mungu kwamba ninyi nimewapa, pozeni wagonjwa, fufueni wafu. Imeeleza, lakini inasema hakuna kitu ambacho kitakachokaa kwako, lakini imeweka onyo kwamba kwenye kupoza, nasema tumepewa bure. Haimaanishi kwamba jinsi ambavyo mimi nilivyo navyokufundisha ni kwamba Mungu mimi amenipa bure. Kwa hiyo haimaanishi kwamba mimi ni kutoze fedha. Biblia, neno la Mungu linasema toeni, mmepewa bure, toeni bure. Kwa maana hii kwamba huhitaji kulipia, kwa sababu anayelipia, na ndio maana hata hapa sisi tupo, anayelipia ni kwamba ni Mungu. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kufanya kile ambacho Mungu ametupa ili tukufundishe. Na kama una maradhi na kama una mapepo, kwa hiyo yanahitaji kuondoka, kwa sababu ni amri yangu, toeni bure. Na ndio maana siwezi kukwambia leta sadaka, ila nitakwambia pelekeni sadaka madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimeambiwa toeni bure, ndivyo ilivyoambiwa. Inasema pozeni wagonjwa. Kwa maana hiyo kwamba hatuna namna ambavyo tunaweza tukamwambia mgonjwa kwa ugonjwa wako huu ni kadhaa, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Luka 4 ule mstari wa 38. Luka 4 ule mstari wa 38. Neno la Mungu linasema akatoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni. Huyo ni Yesu huyo. Naye mkwewe Simoni mume wa mkewe alikuwa ameshikwa na homa. Wakati ameshikwa na homa, mkwe wa Petro au Simoni.
Kwa hiyo Yesu akapita pale, alikuwa ameshikwa na homa, na ndio maana nimesema kuna homa tu ambazo zinaweza zikaja tu, saa nyingine uchovu, saa nyingine mazingira mengine, saa nyingine nini. Lakini alipofika, cheki 39 inasema akasimama karibu naye akalikemea ile homa ikamwacha, mara hii akaondoka akamtumikia. Kwa hiyo ghafla Yesu alivyofika, homa ya mkwe wa Simon ikaondoka na ikamwacha. Lakini neno la Mungu kutoka kwenye Matendo, ili ucheki jinsi ambavyo ilivyo. Matendo 13 ule mstari wa 11, ni jinsi ambavyo Mungu, Paulo aliamua kutumia nguvu. Mwingine hawezi kuamini nguvu zake alizonazo. Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo Alfa, Mungu ndo Omega. Neno la Mungu linasema, basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu usione jua kwa muda. Kwa nini? Kwa sababu alikuwepo mchawi anazuia Paulo asihubiri Injili, na Paulo akamwambia, sasa kwa jinsi ambavyo umekuja hivi, kuanzia saizi ninakuamuru ewe mchawi, kwa sababu Paulo aliingia rohoni na yule mchawi aliingia rohoni. Kwa hiyo akamwambia kuanzia saizi utakuwa kipofu, na akawa kipofu, akaanza kutafuta mtu wa kumshika. Hana namna ambavyo anahitaji kwenda, lakini lazima utambue hivi vitu. Ni namna ambavyo unaweza ukasoma Samueli wa kwanza 28 ule mstari wa 9, Samueli wa kwanza 28 ule mstari wa 9 ukakupa maana kamili. Maana neno linasema, na yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua ulivyodanganywa. Sauli jinsi ambavyo alifukuza wachawi kwenye mji wake, alifukuza wachawi kwenye ikulu yake na akaweka pembeni, lakini ghafla Sauli akataka msaada kwa wachawi. Kwa hiyo usijaribu kutaka msaada kwa wachawi, usijaribu kutaka msaada kwa waganga, hawakusaidii. Mwenye msaada ni Mungu peke yake. Kama hujaokoka, nenda kaokoke kwenye kanisa lolote ambalo linamtaja Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo lazima utambue hivyo vitu. Sauli alivyoenda kule hakuna kilichoendelea, na wale wachawi wakamshangaa na wakamhudumia, na ambacho alishika mpunga pepo ndiye aliye nani, lakini haikusaidii. Ndani yako mtafute Yesu, ndani yako amini Yesu, hata kama hausali, hata kama hauendi kanisani, lakini amini kila ambacho mtumishi yote ambaye anaenda kukuombea ili kinaenda kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kaa makini na uwe makini namna ambavyo unahitaji kupata hivyo vitu. Bwana asifiwe. Lakini Mathayo 12 ule mstari, Mathayo 12 ule mstari wa 43, pepo mchafu. Kwa hiyo mapepo yanapenda kukaa sehemu ya uchafu. Kwa hiyo lazima utambue na ujue hivi vitu. Hiyo ukasome ili utambue hivyo vitu. Tuna muda ambao ni nusu saa, tunahitaji tuwe tumeshakuhudumia. Nami naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga, mimi ni mwalimu, lakini niko na mtumishi ambaye nimeongozana naye. Karibu tena, ujitambulishe kwa msikilizaji wangu na kwa mtazamaji wangu wa Ebeneza TV.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumejifunza tena leo hizi nguvu za Mungu katika uponyaji wa magonjwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda kuomba. Kama wewe ni mgonjwa, shika sehemu panapokuuma, kwa sababu neno hili limekuja kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wetu, uliye tumaini letu, Baba, tunakuinua, tunakubariki Jehova. Pokea sifa na matukuzo kwenye kiti chako cha enzi. Baba, nawaleta watumishi wako hawa mikononi mwako. Wengine ni watumishi wako, lakini imani imetindika kwa jinsi ambavyo Baba hawajui namna ambavyo magonjwa yanawasumbua. Wafanye nini Baba? Wanakuhitaji msaada wako. Ndiyo maana umelileta neno hili kuwafundisha maelfu na maelfu dunia nzima. Baba, tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Baba, wahudumie hawa. Ninajua Baba, ninatubu juu yao, maana hakuna kitu ambacho kinaingia kwa mtu pasipo dhambi.
Baba, ninaomba rehema yako, wasamehe Bwana, waoshe, watakase, wafanye kwa upya tena. Wewe ni Mungu mkuu mtakatifu tunayekupenda. Ninaliinua na kulibariki jina lako Baba. Ninaharibu hiyo mitandao ya adui ambayo imeleta maonezi katikati yao. Baba, ninapangua na kuteketeza nguvu za giza, ninalipua kwa moto, ninaachilia damu ya msalaba, ninaachilia damu ya msalaba, ninaachilia damu ya msalaba. Baba, imhudumie kwenye alipokamata, kwenye mahali alipokamata ambapo panasumbuliwa juu yake, katika jina la Yesu. Mapepo, nguvu za giza, toeka ndani yao, toeka ndani yao, toeka ndani yao. Ninaachilia damu ya Yesu marabosika riko riamatika rabosaka, katika jina la Yesu. Tawala Yehova, tawala mwaminifu. Ninatangaza uzima kwa jina lipitalo majina yote. Uwepo wako Baba utawale mwaminifu na kumiliki. Baba, nawatangazia uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini yote haya ni kwa uweza na utukufu wa jina lako Yesu. Sante mwaminifu kwa ajili ya kuwahudumia wote hao ambao Baba wana shida mbalimbali juu ya magonjwa. Mwaminifu wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wangu, kupitia jina la Yesu nikiomba na kuamini. Namba yangu ya simu 0753 0753 697 281, 0753 697 281. Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Shalom, shalom.